Ninayo heshima kubwa kukukaribisha wewe pamoja na wageni wote katika siku hii muhimu ambayo tunazindua kliniki yetu ya madaktari bingwa pamoja na mabasi mapya ya kisasa kabisa yanayotumika katika shughuli mbalimbali za taasisi. Naomba tushangilie kwenye hilo jamani. Ndugu mgeni rasmi, wazo la kuanzisha kliniki ya madaktari bingwa Bugando lilianza baada ya bodi ya uendeshaji wa hospitali kwa kushirikiana na uongozi wa hospitali ya Bugando kufanya maboresho makubwa ya huduma zetu za matibabu na kupelekea kuwa na ongezeko kubwa la wagonjwa, hasa wagonjwa wa nje, ambapo kwa sasa tunapokea takribani wagonjwa wa nje 810 kwa siku, sawa na wagonjwa 24,400 kwa mwezi, na lengo letu mbeleni ni kupokea zaidi ya wagonjwa wa nje 30,000 kwa mwezi. Ongezeko hili la wagonjwa lilisababisha bodi ya uendeshaji wa hospitali kupata wazo la kuanza kufungua matawi mbalimbali ili kupunguza msongamano wa wagonjwa ndani ya hospitali mama Bugando, ikiwa ni pamoja na kupanua wigo wa huduma za afya na kuzisogeza kwa ukaribu zaidi ili kuwafikia wananchi wote. Bodi ya uendeshaji iliagiza uongozi wa hospitali kuanza mchakato wa kutafuta eneo ambalo lingefaa kwa ajili ya kufungua kliniki ya madaktari bingwa na bingwa bobezi ndani ya jiji la Mwanza. Na mnamo mwezi wa 10 mwaka 2021 tulifanikiwa kukodi jengo hili ulilolitembelea na kuanza ukarabati kwa ajili ya kliniki yetu ya madaktari bingwa. Ukarabati na ununuzi wa mashine za kisasa, dawa, vifaa tiba na vitendanishi pamoja na uwekezaji mzima uliofanyika katika kliniki hii umegharimu takribani ya shilingi bilioni 2. Na ndugu mgeni rasmi, kliniki hii kama ulivyotembea na kuiona ina vyumba 17 vya kuhudumia wagonjwa wa private, lakini kuna chumba kimoja cha kuhudumia wagonjwa wa VIP. Tuna chumba kimoja pia kwa ajili ya kufanyia matibabu mbalimbali, yani procedure mbalimbali, lakini pia tuna chumba cha wataalamu wa mifumo ya elektroniki pamoja na ofisi za wafanyakazi. Kliniki hii ina maabara ya kisasa kabisa, ina duka la dawa yani pharmacy, na dawa zote muhimu zinazohitajika zinapatikana. Vipimo vya radiolojia pamoja na moyo vinafanyika hapa. Nipende kukujulisha kuwa kliniki hii huduma zote zitatolewa kwa njia ya elektroniki, hivyo hakutakuwa na matumizi ya karatasi. Mgonjwa anaingia, anapokelewa pale, anafanya usajili. Akishajisajili tu atapata huduma bila kubeba karatasi yoyote, na katika huo mfumo atakuwa anapata taarifa mbalimbali. Kipimo chake kimetoka, atapata hiyo taarifa kwenye simu yake. Dawa atapata taarifa kwenye simu yake. Ndugu mgeni rasmi, huu ni uwekezaji mkubwa na ni wa kisasa kabisa, na ndio maana tunasema kliniki yetu hii ni ya kibingwa na kibingwa bobezi.
Bodi ya hospitali ya Bugando ilipokea wazo hili muhimu na iliridhika na wazo hili la kuanzisha kliniki mpya ya madaktari bingwa. Ililibariki wazo hili na kuwakubalia viongozi wa hospitali ili jambo hili liweze kuanza. Lakini pia tumeelezwa namna ambavyo idadi ya wataalamu wetu imekuwa ikiongezeka na hivyo kuhitaji namna bora zaidi ya kuwafikia wagonjwa katika kanda yetu ya Ziwa, hasa kwenye huduma za tiba mkoba, na wakati mwingine kulazimika kubeba wagonjwa na kuja nao hapa Bugando kwa ajili ya matibabu na vipimo zaidi, hali iliyotulazimu kununua mabasi mazuri na ya kisasa ili kuwawezesha wataalamu wetu kufanya kazi yao iwe rahisi na ya kiwango cha juu zaidi. Ni imani ya bodi ya hospitali pamoja na baraza la maaskofu kwamba kuzinduliwa kwa kliniki hii ya madaktari bingwa Bugando ni mwanzo wa hospitali yetu ya Bugando Kuwa na kliniki zingine nyingi za namna hii katika kanda yetu ya Ziwa na pengine ikiwezekana sehemu nyingine za Tanzania.
Kama unavyojua, si mkoa wetu wa Mwanza tuna hospitali za rufaa za kanda mbili, lakini tuna hospitali za ngazi ya rufaa ya mkoa mbili, na kati ya hizo moja ndio ya serikali, lakini katika ngazi ya hospitali za halmashauri tunazo hospitali 21, lakini kati ya hizo 17 ni za sekta binafsi. Kwa hiyo tuna vituo 50, lakini kati ya hivyo tuna vituo takriban karibia 10 na kitu ambavyo ni vya private sector. Tuna zaidi ya zahanati 300 katika mkoa wetu wa Mwanza, lakini kati ya zahanati 357 zinatokana na sekta binafsi. Tunazo kliniki 42 katika mkoa wetu wa Mwanza, na kati ya hizo 35 ziko ndani ya Ilemela na jiji. Kwa hiyo baada ya takwimu hizo, niwaombe wenzetu sekta binafsi, naona kwamba ukiangalia vituo vingi wanawekeza katika maeneo ya mjini, na azima ya serikali ni kusogeza huduma karibu na wananchi. Kwa hiyo niwaombe sekta binafsi kwa kushirikiana na serikali tuone fursa katika maeneo ambayo ni magumu kufikika, ili tuweze kusogeza hizi huduma kwa wananchi ili waweze kupata huduma hizi kirahisi.
Nimefarijika niliposikia kwamba kliniki hii ya madaktari bingwa ni miongoni mwa kliniki nyingi ambazo mmekusudia na mmeziweka katika mpango wenu wa kazi, kwamba huko mbele ya safari hamkusudii kuwa na hii kliniki moja. Kwa namna mlivyoeleza kwamba hii ni mmeanzisha safari moja, lakini kliniki hii lengo lake mnataka muanzishe kliniki zingine ndani ya nje katika mkoa wetu. Ninaamini kliniki hii na nyingine zitakazoanzisha zitasaidia kupunguza msongamano wa wagonjwa wa nje ya Bugando, lakini pia zitaongeza ufanisi na utoaji wa huduma kwa wananchi wa kanda ya Ziwa na mikoa ya Magharibi. Kama ambavyo wote tunafahamu, hospitali yetu ya rufaa ya Bugando imekuwa ikitoa huduma mbalimbali katika hii mikoa sita ya kanda ya Ziwa. Wote mmekuwa ni mashahidi kwamba hospitali hii imekuwa ni mkombozi, lakini haitoi huduma hii tu kwa ajili ya kanda ya Ziwa. Hospitali hii pia inatoa huduma mpaka mikoa ya kanda ya Magharibi, Kigoma, Tabora, Katavi, wote siku hizi wanakuja hapa. Hivyo nichukue nafasi hii kuipongeza bodi ya uendeshaji wa hospitali yetu ya rufaa ya Bugando kuruhusu uwekezaji huu mkubwa kwa ajili ya ustawi wa wananchi wa kanda ya Ziwa na kanda ya Magharibi. Hapa hebu tuwapigieni makofi bodi pamoja na watendaji wote kwa namna walivyofikiri na kujinyima. Maana hapa ni kujinyima, Baba Askofu. Sio rahisi kuamua kufanya uthubutu wa hali ya juu na mkatenga fedha kama alivyosema mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Bugando kwamba ni fedha zaidi ya shilingi bilioni 2 zimetumika kwa ajili ya kununua vifaa tiba, kwa ajili ya kupata eneo, kwa ajili ya kuanzisha huduma hii ya kibobezi tunayoifungua leo. Hongereni sana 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 kwa hayo maono, lakini na kwa kujinyima na kutenga bajeti hii kwa ajili ya kuhudumia jamii. Kama tulivyoona, huduma hizi zinazotolewa katika kliniki hii zitakuwa ni za kibingwa na kibingwa bobezi, pia kwa njia ya kisasa kabisa. Yaani zinakwenda kuwa huduma za kisasa kama ambavyo tunapokea bili za maji, kama ambavyo tunapokea wakati mwingine taarifa za TANESCO, kama ambavyo tunapokea taarifa za miamala yetu kwamba umebakiza salio kiasi gani, kwamba utakapopokea hata vipimo vyako unaweza ukavipata hata kwa njia ya mtandao. Lakini sio tu vipimo, hata unapotaka kufanya appointment na daktari, we uko kazini, unaendelea na shughuli zako, wakati wa lunch labda unataka ukamuone daktari, unatuma salamu kwamba mimi tarehe fulani saa fulani nitakuwa mteja wako, na daktari mnawasiliana naye moja kwa moja kwamba wewe sasa badala ya kufika saa 6 njoo saa 7:30. Hongereni sana kwa ubunifu huu ambao unakwenda kuwakomboa Watanzania katika nchi yetu.
Ni matumaini yetu kuwa kliniki ya madaktari bingwa Bugando ulioizindua leo itakuwa ni msaada mkubwa kwa wananchi wa mkoa ya kanda ya Ziwa. Hii ni kwa sababu kliniki hii itatoa huduma zote za kibingwa na ubingwa bobezi za nje pamoja na vipimo vyote kama nilivyoainisha hapo juu. Watu wote watakaotibiwa katika kliniki hii na kubainika kuwa na matatizo yanayohitaji uangalizi wa karibu au kulazwa Watapelekwa katika hospitali yetu ya rufaa ya kanda Bugando kwa ajili ya matibabu zaidi, ikiwa ni pamoja na kulazwa au kufanyiwa upasuaji. Aidha, napenda kukujulisha kuwa huduma za matibabu katika kliniki hii zitatolewa na madaktari bingwa na bingwa bobezi wenye uzoefu mkubwa kwa moyo wa huruma na upendo kama kauli mbiu ya hospitali yetu inavyosema. Sambamba na wazo la kuanzisha kliniki ya kisasa ya madaktari bingwa kutokana na kuongezeka kwa wagonjwa, pia idadi ya watumishi wa hospitali yetu imeongezeka. Kwa sasa tuna jumla ya watumishi takribani 1700. Watumishi hawa wamekuwa na mahitaji mbalimbali ikiwa pamoja na mahitaji ya usafiri kutosheleza, haswa wanapokuwa na matukio ya kikazi, mfano wanapoenda kutoa tiba mkoba, yaani outreach programs. Kutokana na changamoto hii, bodi yetu ya uendeshaji wa hospitali iliruhusu kiasi cha zaidi ya milioni 500 kwa ajili ya kununua mabasi mawili mapya ya kisasa ambayo ndiyo umeyazindua hivi punde, yenye uwezo wa kubeba zaidi ya watumishi 60 kwa mara moja kila basi. Ni dhahiri kwamba mabasi haya yatakuwa ni msaada mkubwa kwa taasisi yetu na taasisi zinazotuzunguka kwa kuwa yatarahisisha safari zetu za kikazi hasa za nje ya mkoa wa Mwanza.
Hongereni sana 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 kwa maono haya. Hapa rai yangu tu kama mgeni rasmi wa siku ya leo, tumieni magari haya vizuri, yatunzeni ili yaweze kuwatunza. Unaona kabisa bodi imejinyima, bodi imedhamiria, bodi imejipanga, ikatafuta fedha zaidi ya shilingi milioni 500 badala ya kuelekeza katika matumizi mengine, pengine hata matumizi ambayo yangesaidia kuchochea hata uingizaji wa kipato, akasema hapana, kipato pamoja na kuimarisha wafanyakazi.
Поместите ваш багаж на багажной полке над пассажирским сиденьем. Полностью уложите его на полку во избежание случайного падения. Если ваше сиденье укомплектовано ремнем безопасности, то пристегнитесь в течение всех. Во время движения автобуса, пожалуйста, не нужно находиться в толстой насаждении. Перед запуском двигателя нужно проводить самодиагностику. Постоянно будьте внимательны, смотрите в оба, умейте ориентироваться и давайте предварительную оценку окружающей обстановки при вождении. При движении строго соблюдайте правила дорожного движения. Ездите с осторожностью, спокойно и внимательно.